Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillahi alladhi sahhala liibadihi turuqul ibadati wa yassar. Lahu alhamdu ala ni'amihi allati la tu'addu wa la tuhsa, wa lahu alfadlu ala ihsanihi wa haqqa lahu an yushkar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, afdala man salla wa sama wa tahajjad, wa ajwadu man anfaqa wa tasaddaq, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabih, walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumkabbir na kumswalia kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo ni siku ya Eid al-Fitri al-Mubarak. Kullu amun wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Leo ni siku ya kufurahi, ni siku ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya uhai aliyotupa hadi kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa neema ya afya aliyotujalia kuweza kufanya ibada mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya riziki na neema ya kutuwafikisha kuweza kufanya ibada mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya kusherehekea undugu wetu, kusherehekea kuimarisha mahusiano baina yetu sisi kama ndugu, kwani ibada ya kujenga mahusiano ndiyo ibada muhimu sana katika Uislamu, ibada ya kujenga mahusiano baina yetu. Jamii yoyote ambayo haina mahusiano mazuri haitakuwa na maendeleo, na Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha baraka katika jamii hiyo. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika aya muhimu, anasema wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Idh kuntum a'da, pale mlipokuwa nyinyi ni maadui, fa'alafa baina qulubikum, akaziunganisha nyoyo zenu, faasbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa kutokana na neema za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nyinyi ni ndugu. Na swala la kuunganisha undugu, ndugu zangu Waislamu, na kuwa na mioyo iliyoungana sio jambo jepesi, ni jambo ambalo linahitaji juhudi kubwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuzindua kwa kusema na kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau anfaqta ma fil ardi jami'an, hata kama ungetoa mali yote iliyoko ardhini, ma allafta baina qulubihim, usingeweza kuunganisha baina ya nyoyo za Waislamu. Walakinna Allah allafa bainahum, lakini aliyounganisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kazi kubwa ya mwanzo kabisa na kipaumbele cha mwanzo cha Iblis, Mwenyezi Mungu amlaani, ni kuwachonganisha watu, kuwaletea watu uadui baina yao. Hii ndio ibada kubwa ambayo Iblisi anaifanya ili wakae mbali na radhi na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, uhasama baina ya ndugu, baina ya jamaa na marafiki, chanzo chake ni Iblis laanatullahi alayhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha, hakika shaitani anachokitaka kwenu nyinyi ni kuwaingizia baina yenu uadui na chuki baina yenu. Hii ndio kazi ambayo shaitani anaitaka kwetu sisi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kipaumbele cha shaitani ni kuharibu mahusiano baina yetu, kuharibu mahusiano kati ya mume na mke, kuharibu mahusiano kati ya baba na mtoto, kuharibu mahusiano ya ndugu wanafamilia moja, kuharibu mahusiano ya marafiki, majirani na wanaofanya kazi pamoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake mashuhuri na muhimu, hadithi ya Jabir ibn Abdullah Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna shaitana, hakika ya shaitani, qad aisa an ya'budahu almusallun, amekata tamaa ya kuabudiwa na Waislamu, walakin fi tahrishi bainahum, lakini hajakata tamaa kuwachonganisha Waislamu, kuwajengea chuki Waislamu na ndugu waliokuwa wa karibu na kuwafanya wasielewane. Hii sheitani hajakata tamaa na anaendelea nayo, na ndiyo kazi yake ya msingi anayoifanya Iblis. Ndugu zangu Waislamu, jamii yetu leo imejaa mizozo, imejaa uhasama, imejaa chuki, imejaa kuwekeana dhana mbaya, imejaa watu kuhusudiana wao kwa wao, imejaa shaka, kila mtu kumshuku mwenzake. Yote haya ni matokeo ya juhudi za sheitan, Allah amlaani. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini umpe sheitani nafasi kubwa ya ushindi wa kuonyesha kwamba ameweza kuwatenganisha ndugu wa damu, ameweza kumtenganisha mume na mke, ameweza kumtenganisha baba na mtoto, ameweza kumtenganisha mtu na rafiki yake? Kwa nini umpe sheitani nafasi hiyo, usimpe Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, imefikia chuki baina ya ndugu mpaka mmoja wao amesikika akisema, ah, yule bwana ni bora mimi nikutane na nyoka kuliko kukutana na yule. Na huyu anayemzungumzia ni ndugu yake wa damu, ni ndugu yake wa nasaba. Shetani amefanikiwa kwa kiwango hicho cha mtu kumuona ndugu yake ni bora akutane na nyoka kuliko kukutana na ndugu yake. Na mshairi alishawahi kusema kuonyesha mahusiano mabaya yalivyoharibika baina ya wanandugu, awa dhiibu, amebweka mbwa mwitu, fastanastu bidhiibi idha awa, nikajisikia raha kwa sauti ya mbwa mwitu. Wasawata insanun, lakini nikasikia sauti ya mwanadamu, fakittu atiru, nilitamani kuruka kwa kumwogopa mwanadamu mwenzangu. Mahusiano baina yetu yamekuwa ni mabaya kuliko hata mahusiano baina yetu sisi na viumbe wengine. Hii yote ni kwa sababu shetani anawasha moto katika nyoyo zetu ili tuweze kuchukiana na kuwa tuko mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mahusiano mema, shaitani anapenda farka na chuki. Wewe unachagua uwe wapi? Kama Allah subhanahu wa ta'ala anapenda sisi tuishi kwa mahusiano mazuri na shetani anapenda sisi tuishi kwa chuki, ukiishi kwa chuki na farka baina ya ndugu zako, uelewe umechagua njia ambayo shetani anataka kukupelekea. Mchague Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuunganisha undugu wewe na jamaa zako. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu yangu Muislamu, msingi mkuu wa mahusiano mazuri na mema, wa kwanza kabisa ni subra na kusamehe. Subra ndio msingi mkubwa sana wa kujenga mahusiano mazuri. Bila subra hatuwezi kuwa na mahusiano, bila kusameheana hatuwezi kujenga mahusiano yaliyokuwa mazuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wala man sabara, ama kwa yule ambaye atasubiri kutokana na matatizo ambayo yanamwandama kutokana na mahusiano na ndugu zake, wa ghafara, na akaamua kusamehe kwa yule ambaye amemkosea katika ndugu zake, inna dhalika la min azmil umur, hakika kufanya hayo mambo mawili, kusubiri na kusamehe, ni katika mambo mazito. Hawezi kufanya mambo hayo isipokuwa vile vile ni watu wazito wanaotarajia mambo mazito kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine muhimu sana, wama khalaqna samawati wal ard, na wala hatukuumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, illa bilhaq, isipokuwa tumeviumba kwa haki. Wa inna saa la atiya, na hakika eleweni kiyama kitasimama. Sasa angalia Mwenyezi Mungu anamalizia aya yake kwa kusema nini? Fasfah as-safhul jamil, basi samehe msamaha uliokuwa mzuri. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anazungumzia uumbaji wa mbingu, anazungumzia uumbaji wa ardhi, anazungumzia vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, anazungumzia kiyama kitakuja. Unatarajia atakupa maelekezo gani? Mwisho anakuambia fasfah as-safhul jamil, samehe msamaha uliokuwa mzuri, kwa sababu msamaha mzuri unalingana na maumbile ya mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, kuonyesha umuhimu wa Waislamu kusameheana na kufungua ukurasa mpya.
Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema waliyafu waliyasfahu, wasamehe na wasamehe na wafungue ukurasa mpya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu awasamehe? Kila mtu ajiulize, je, hupendi kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utasema bala, napenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisamehe, na ndio maana namuomba maghfira, na ndio maana katika mwezi wa Ramadhani na dua muhimu nilikuwa nikiisoma, Allahumma innaka afuwu tuhibbul afwa fa'fu anni, Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu, unapenda kusamehe, basi nisamehe mimi. Tunapenda kusamehewa, na Mwenyezi Mungu anauliza waliyafu waliyasfahu, wasamehe na wafungue ukurasa mpya. Ala tuhibbuna, je, nyinyi hampendi an yaghfira Allahu lakum, Mwenyezi Mungu awasameheni. Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Ndugu zangu, sababu nyingine inayopelekea kujenga mahusiano mazuri au kuharibu mahusiano ni dhanna. Tukiwekeana dhana njema siku zote, mahusiano yetu yatakuwa mazuri, lakini shetani anajaribu kadri ya uwezo wetu kukupandikizia dhana mbaya kwa ndugu yako. Kila anachokifanya, akicheka unasema ananicheka mimi, akinuna ameninunia mimi. Yani kila anachokifanya wewe unaweka dhana mbaya, utangulizi dhana njema, na hii inapelekea farka miongoni mwa Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na dhanna iliyokithiri. Inna ba'dha adh-dhanni ithmun, kwa sababu baadhi ya dhanna inakupelekea kuingia katika madhambi. Na katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wadhann, kaeni mbali sana na kuwekeana dhanna. Fa inna dhanna akdhabu alhadith, kwani hakika dhanna ni hadithi ya uongo. Vyovyote dhanna itakavyokuambia inakupelekea kwenye uongo, na sheitani anaingia katika uchochoro wa dhanna kuharibu mahusiano baina ya Waislamu. Wala tahassasu, wala msiwe sensitive baina yenu. Wala tajassasu, wala msipelelezane ili kujuana siri zenu na madhaifu yenu. Wala tahasadu, wala msihusudiane. Wala tadabaru, wala msifanyiane vitimbi. Wala tabaghadu, wala msichukiane. Wakunu ibadallahi ikhwanan, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ndugu. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mnyororo wa mahusiano, ima mnyororo wa shari au mnyororo wa khairi. Kila kimoja katika alichokizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kinapelekea katika kingine. Dhanna inapelekea katika hadithi ya uongo, inapelekea kufanya wewe sensitive na ndugu yako, hauna mahusiano mazuri, inapelekea kumchunguza na kumfanyia tajassus, inakupelekea kumfanyia uhasidi, inakupelekea vile vile kumfanyia vitimbi ambayo unamfanyia uhasidi, inakupelekea kumchukia. Yote hizi ni mfululizo umeanza katika dhana mbaya kwa ndugu yako Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tatu ambalo linasaidia katika kuleta mahusiano ni ibada ya taghaful. Taghaful ni ibada ya kujifanya mjinga, ibada ya kupotezea. Sio mtu unafuatilia vitu vidogo vidogo ambavyo havikusaidii. Saa nyingine vifumbie macho, viache vipite. Jifanye kama hujasikia neno ambalo ndugu yako amelizungumza, jifanye kama hujaona alichokifanya. Kwa lengo gani? La kutengeneza mahusiano yaliyokuwa mazuri. Alimamu Ahmad ibn Hanbal aliulizwa, aina najidu al-afya, tutapata wapi afya ya nafsi? Tutapata wapi kuwa na utulivu wa nafsi? Faqal, akasema Imamu Ahmad ibn Hanbal, tis'atu a'shari al-afya fi taghaful. Tis'atu a'shari, yani asilimia 9 kati ya 10 ya afya ya nafsi ni mtu kujifanya mjinga na kutofuatilia vitu vidogo vidogo, kuvipuuzia vitu vilivyokuwa vidogo vidogo. Fi taghaful an zallat, kuachana na watu, mtu anapokuwa ametereza na amekosea, jaribu kutofuatilia. Thumma qal, kisha akasema Ahmad ibn Hanbal, bal hiya al-afya kullaha, bal afya ya nafsi yote ipo katika mtu kutofuatilia vitu vidogo vidogo. Ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu aliyokamilika, hakuna mtu ambaye ni perfect. Wote tuna madhaifu yetu. Makosa madogo madogo yanayotokea baina ya wanandugu usiyakuze, utaumia na utakosana na watu. Qala Ibn al-Jawzi, ma yazalu taghaful ani zallat min arqa shiyamil kiram, hakika mtu kuachana na mambo madogo madogo na kufuatilia makosa ya ndugu zake wanayoyafanya ni katika tabia za watu wema. Fa inna an-nasa majbuluna ala zallati wal akhta, Watu wameumbiwa kukosa na kutereza. Fa in ihtamma almar'u bikulli zalla, mtu akijishughulisha na kila kosa analolifanya ndugu yake, wa khatia, na kila tatizo analolifanya ndugu yake, taiba, yeye mwenyewe atachoka, wa at'aba, na atawachosha watu. Kwa hiyo ndugu zangu, moja katika misingi mikubwa ya mahusiano mazuri ni mtu kutofuatilia, kujifanya mjinga, kutoona, kusamehe, kujifanya kama hasikii. Ndugu zangu Waislamu, ewe mume ambaye umekosana na mke wake au mke ambaye umekosana na mume wake, baba uliokosana na mtoto, ndugu wanasaba ambao hamzungumzi kwa sababu mnazozijua nyinyi, marafiki mliopishana na mliokosana na kuhasimiana na kutengana, jishusheni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sameheanini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Potezeaneni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimfurahishe sheitani, bali mfurahishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, imerekodiwa aliwaambia masahaba zake hadithi muhimu na akawaonyesha na ishara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akaweka mikono yake hivi na akasema, man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah. Mtu atakayejinyenyekesha kwa ajili ya kumtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamnyanyua kutokana na vile alivyojinyenyekesha. Ndugu zangu ambao tumehasimiana, haiwezi kufikia muafaka na sulhu isipokuwa mmoja ni lazima atawadha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunasherehekea Eid al-Fitr al-Mubarak, Eid ya mahusiano, Eid ya undugu, tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi alizotupa kwa kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ibada ya kusameheana ni muhimu. Na ndugu zangu Waislamu, tunaposema kusameheana sio lazima muwe marafiki mkumbatiane tena, la, kumpa ndugu yako haki ya Uislamu hata kama yuko mbali, kufahamu yule ndugu yako, kuwa naye katika zile haki za msingi ambazo anazihitaji. Huku ndio kusameheana kulikokuwa kuzuri, kufuta yote yaliyomo katika moyo wako, katika hikdi ulizombebea, kuzisafisha na kumtangulizia dhana njema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya sisi kuwa ni Waislamu. Na tuelewe ndugu zangu Waislamu, ibada zote ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifaradhisha, hizi ni wasail, ni nyenzo za kutufikisha katika ibada iliyokuwa kubwa. Na ibada iliyokuwa kubwa kuliko yote ni ibada ya mahusiano. Bila mahusiano mazuri sisi kwa sisi, ibada hizi zinakuwa hazina uzito wote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislam anatawaliwa na mahusiano haya yaliyokuwa mazuri. Karibu theluthi mbili katika Qur'an ya aya zilizokuja ndani ya Qur'an zinazungumzia al-alaqat, zinazungumzia mahusiano. Ni theluthi moja tu ndio inazungumzia ibada na ahkam, lakini zote zinazungumzia mahusiano baina ya wanadamu, mahusiano baina ya Waislamu, kuonyesha umuhimu wa ibada hii ya mahusiano. Kwa hiyo tusidharau ndugu zangu Waislamu, unaweza ukapoteza fadhila zote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kibri, kwamba mimi na yule haiwezekani. Kwa nini mimi nijishushe? Kwani yeye nani? Ananisaidia nini? Kwani nakula kwake? Yaani maneno kama haya tunayazungumza kwa maana ya kwamba umehalalisha wewe na ndugu yako kuwa na uhusiano mbovu bila kuelewa kwamba unajiingiza katika matatizo makubwa. Qati'atir rahim hiya alhaliqa, kukata undugu ndio kitu ambacho kinanyoa. Na maswahaba wakauliza yahliqu ash-sha'ra, akasema yahliqu al-ibada, inanyoa ibada zako zote, inaziondosha ibada zako zote kwa sababu ya watu kuhasimiana. Kwa nini mtu asinyenyekeshe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akarudisha undugu wake? Na huu ni mnasaba wa Eid al-Fitr al-Mubarak. Kama ulikuwa hujawasiliana na ndugu yako, leo mtumie message, Eid al-Fitr al-Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum. Leo mtembelee, chukua hatua ya ziada, akute yuko nyumbani kwake, akukaribishe. Utakuwa wewe umefanya jambo la kheri katika kufungua ukurasa mpya na ndugu yako, utakuwa umejishusha na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma taqabbal minna as-siyama wal qiyam wa ahsin lana al-khitam. Allahumma ajbur kasrana ala firaqi shahrina وأعده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة واجعله شاهدا لنا لا علينا. اللهم اجعلنا فيه من عتقائك من النار واجعلنا فيه من المقبولين الفائزين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Salimiane ndugu zangu Waislam, tukumbatiane kwa wale ndugu wa karibu ili kuweza Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Wajazakumullahu khairan.